Akisoma taarifa ya utafiti huo, Angela Laiza, kaimu mratibu wa Uwezo wilaya ya Kiteto, anasema nafasi ya wilaya kitaifa kuhusu kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu ni ya 119, huku kimkoa ikiwa ni ya 5, ambapo wastani wa kiwango cha ufaulu huo kwa watoto wenye umri kati ya miaka 9 na 13 ni asilimia 28.
112,455 waliofanyiwa tathmini nchi nzima. Nafasi ya wilaya ya Kiteto kitaifa ni 119 kati ya wilaya 159. Nafasi ya kimkoa ni nafasi ya 5.
Amesema pamoja na jitihada za serikali kuboresha elimu kwa kuongeza miundombinu ya shule sambamba na kufuta ada kwa wanafunzi katika utawala wa awamu ya 5 wa Rais John Pombe Magufuli, idadi hiyo inazidi kuongezeka na kutakiwa kutafuta ufumbuzi, huku Abbas Famau, mratibu wa kujitolea, akieleza namna walivyoweza kupata taarifa hizo.
Tuliobaini kipindi cha utafiti, kwani tulifanya kazi na wenyeviti wa vijiji lengwa kupitia majaribio ya ngazi ya kaya, ambapo ni ngazi ya chini kabisa, ambapo katika utambuzi wa ufahamu wa uwezo wa mtoto tulianzia ngazi ya herufi, silabi, maneno, aya, hadithi na hatimaye uelewa. Jaribio la hesabu lilianzia na utambuzi wa namba.
Akizungumzia umuhimu wa utafiti huo, Asia Abdi, mratibu wa Uwezo mkoa wa Manyara, amesema utasaidia kujipima, huku Mwadawa Ali, mratibu wa shirika la Kiokoa aliyeratibu utafiti huo, akisema kilichofanya watoto kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu ni mfumo wa maisha ya wananchi wa Kiteto na hasa jamii ya kifugaji na ukulima.
Jitihada hizi ni ubunifu ambao imelenga kubadili viashiria vya matokeo ya elimu yetu hapa nchini kutokana na kulingana na idadi ya rasilimali.
Maisha ya wakulima na wafugaji hapa wilayani Kiteto wao wamekuwa ni maisha ya kuhamahama inayosababisha elimu kushuka na kutokuwa na msimamo na watoto katika elimu ya shule ya msingi mpaka sekondari. Chakula pia kinachangia, wazazi wanatakiwa wachangie chakula, wasione kama hii kauli mbiu ya serikali elimu bure wakaingiza pia kwenye swala zima la kukula nani la chakula. Chakula ni sehemu ya mchango wa wazazi ili tuweze kuwaboresha watoto wetu kielimu shuleni waweze kusoma kwa makini.
Akizungumza na wadau wa elimu wakati wa uzinduzi huo, Fadhil Alexander, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kiteto, anatoa tamko la serikali huku akiwaasa wananchi wa Kiteto kutimiza wajibu wao.
Ofisi ya mkurugenzi iko hapa, pia ofisi ya elimu iko hapa. Kipengele cha utoro, ukiangalia waraka wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya umetamka matokeo lazima yadhibitiwe na mzazi, lazima pia yadhibitiwe na ofisi za serikali. Kila mtendaji wa kijiji lazima afike shuleni na kukagua mahudhurio yeye mwenyewe kwa kushika.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Ahmad wa Mahaasin TV.